Alfajiri katika kichinjio cha Makoror, wafanyikazi tayari wameanza shughuli zao za kuchinja. Giza linawalazimu kutumia tochi kuangaza mnyama wanaochinja, lakini sio tu giza linalowapa dhiki. Mvua inawalazimu kusaka kinga isiwanyee, kwani hata paa kwenye eneo la kazi halipo.
Tunalipanga ushuru, hatuna maji, hatuna sistema, hatuna pale ya nini pale ya kuchinja naye. Mvua imenyesha.
Vifaa vya kufanikisha kazi yao havipo na wanalazimika kuchinja nyama hiyo sakafuni. Kunapokucha, kila mmoja anaharakisha kupakia nyama tayari kusafirishwa hadi sokoni, lakini ndege hawa wanatatiza shughuli zao.
Sasa ni wakati wa mvua na watu hawachinji ngamia mahali pasafi. Hiyo mahali ni chafu.
Nyama inaharibika yote, ni shida, shida mingi, nyama inaharibika.
Uchafu umetapakaa kila sehemu, lakini shughuli zinaendelea kama kawaida.
Hali mbovu ya mazingira katika maeneo haya yanaibua maswali mengi kuhusu afya ya wakazi wa kaunti ya Wajir, haswa wakati huu ambapo kuna mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Jana usiku tumechinja ngamia ngapi? 32. Hakuna moja imepimwa. Daktari anakuja saa 1 ama saa 1:15 kitu kama hiyo, ikiwa nyama imeenda.
Kaunti ya Wajir ilijenga kichinjio hiki mwaka wa 2013 sio tu kwa manufaa ya wenyeji, bali pia kulenga soko la nje, haswa mataifa ya Uarabuni. Japo azimio hilo halijatimia, kichinjio hiki huleta mapato ya shilingi milioni 100 kila mwaka licha ya changamoto za wafanyikazi.
As early as maybe Monday, we want to start again the remaining work for the Makoror slaughterhouse, including the fencing, and thereafter, this being one project, we want to hand over and thereafter allow the people to access use.
Maelezo wanayopewa wafanyikazi ni kuwa changamoto zao ni za muda, kwani chumba cha kuchinjia kinafanyiwa marekebisho. Japo wamevumilia miezi 6, subira yao imefika ukingoni. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.